Ndugu yangu, ujue mimi kama nakufahamu ujue. Sio Ramadhani?
Ndo mimi Ramadhani. Ndo mimi.
Vipi tena mpaka imekuwa huko ndugu yangu? Tushare kwanza.
Maisha kaka, unajua maisha bwana anapanda na kushuka.
Ndio.
Kwa hiyo hii hali ambayo unaniona nayo ndugu yangu, basi maisha tu. Baada ya kumaliza shule
Ndio.
Na kama vile tulivyokuwa tunakutana chuoni, ila sasa baada tu pia ya kuondokea na wazazi wangu,
Ndio. Bana leo pole sana bosi.
Nilikuwa tu katika maisha ya kutafuta na upambanaji mimi mwenyewe.
Ndio.
Lakini Mungu pia anabariki kila kitu. Kikubwa kujitafutia riziki ambayo ya halali kama hivi.
Ndio, sadaka.
Na mimi mwenyewe niweze kula. Basi alhamdulillah, nashukuru Mungu kwa hili.
Bana Ramadhani, muda mwingi sana ndugu yangu.
Nashukuru. Na nimeona ndo hatima ya kusoma, naona hapa ndo nini ofisi tena.
Bana da, mimi namshukuru Mungu baada ya kumaliza shule kidato. Sikupata sikufanya vizuri wala sikufanya vibaya, ila Mungu akanifanya wepesi. Namshukuru Mungu alhamdulillah, mtaji wangu ndo kama unavyouona huo.
Ila hii issue ina nini? Ina maendeleo?
Ba, hii bwana alhamdulillah, siwezi kudanganya ndugu yangu, maendeleo yapo. Riziki inapatikanika. Familia ya nyumbani nakula, watoto kama unavyojua, ada shule. Ada pia shule nalipa hapa hapa. Hata mambo mengine, hata mambo ya dini pia na pushi kupitia hapa hapa.
Sawa sawa. Sasa
Ndio.
Bwana, kwanza imekuwa vyema kwanza kukutana na wewe.
Ndio.
Na siku nyingi hatujazungumza.
Kabisa.
Kuhusiana kwanza na jambo labda la Takrima.
Ndio.
Chuoni pale.
Ndio.
Nimeambiwa tarehe Tarehe 23.
23. Ndio.
Mwezi wa 12.
Disemba ya.
Sawa sawa. Labda shughuli mmejipangaje labda?
Da. Bana, ilikuwa kama hadithi. Maana naweza kusema hivyo. Masiku nyingi sana nyuma tulikuwa tunasimulia. Lakini sasa hivi so masiku tena. Na kama ile hadithi ishaisha kwenye vinywa vya watu. Yaani story inaenda kuandikwa. Tarehe 23 ya mwezi wa 12. Katika zile filamu zote tulizozicheza nyuma au zile story zote za nyuma, hii ya sasa hivi itakuwa babu kubwa.
Labda mmejipangaje sasa? Labda kwa sababu tumeona mwaka jana ilikuwa ni surprise kubwa sana ambayo mlitupatia sisi kama mashabiki.
Ndio.
Na mimi kama ni mtu ambaye nilipita pale. Labda msimu huu mmetuandalia surprise gani?
Surprise ya msimu huu ndugu yangu, nikianza kukuelezea kwa story dahari yake itakuwa ndefu sana. Ila mwenyewe Mwenyezi Mungu, tuombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi.
Lakini unaniona hii nina miwani?
Mimi nakuona. Bwana Ramadhani, mimi nakuona vizuri sana bosi wangu.
Sawa sawa. Umeniambia surprise ni kubwa tofauti na misimu ambayo imepita. Imekuwa kama ni filamu ama story. Sasa nataka kujua maandalizi ya shughuli.
Ndio. Ndio.
Nyinyi kama Takrima na mmeiandaa takriban ndani ya mwaka mmoja.
Ndio. Ndio.
Swala ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Maandalizi yenu yakoje na kuelekea jambo hapa katikati kuna aina gani? Lakini pia tunataka tufahamu kutakuwepo na burudani ya makaribisho na maagano, lakini pia vipi hali ya hamasa ya vijana, viongozi, lakini pia wageni wenu na wenyeji ambao madrasa alikwa.
Ndio.
Hili pia yote tunataka tufahamu.
First of all, kwanza surprise kubwa sana ya ndugu zetu Zanzibar. Kwa sababu ni tumekuwa nao ndani ya muda mwingi sana. Lakini katika ndani ya mwaka huu kuna kitu kikubwa sana. Kwanza upande wetu mpaka upande wao.
Ndio.
Vimekuwa tofauti kama kipindi cha nyuma. Mpaka dakika hii ninapokuzungumza na wewe, nishapata taarifa ya watu 128.
128.
Yeah.
Kutoka Unguja.
Kutoka Unguja. Na hali hii imekuwa tofauti sana na kipindi cha nyuma ama miaka ya nyuma. Sijui mnaelewa vizuri.
Nakuelewa.
Sasa katika hili imepelekea msukumo mkubwa sana sisi wenyewe kujipanga. Maandalizi makubwa sana kuwapokea ndugu zetu Yatakuwa tofauti sana kama kipindi kilichopita. Kwa katika hili Mwenyezi Mungu tumemwomba Mwenyezi Mungu amelifuatia fatwa iliyokuwa njema. Kwa hiyo maandalizi yatakuwa mazuri na pia maagano, I mean, makaribisho yatakuwa mazuri tofauti na kipindi hicho cha nyuma. Na pia maagano yatakuwa mazuri kama kipindi kilichopita. Na imani safari hii tumejipanga vyema katika idara zote zote ya wageni wetu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, na pia hata jambo lenyewe pia tumejipanga ipasavyo.
Kaka, watu wengi tukiwa mashughulini kuna sekta tatu huwa tunazitazama.
Ndio.
Kwanza tamayul, kaswida, lakini pia nikisema kaswida ni utunzi.
Ndio.
Lakini pia kule nyuma ama mbele ambako kuna utunzi wa kutengeneza zile dufu.
Ndio.
Sisi Takrima tunategemea kuiona performance ya aina gani kupitia hizi sekta tatu?
Kama unavyojua Takrima hususan kwenye idara ya zima ya dufu haipo nyuma. Kwa mwenyewe shahidi na Allah pia shahidi.
Ndio.
Nikikuzungumzia swala zima la sekta ya dufu, kwanza tumejipanga vilivyo na pia tumebadilika kila idara, hususan kasida zetu kama unavyozisikia hazina mambo ya mipasho mipasho, majungu. Hapana.
Mipasho unamaanisha nini kwanza? Mipasho wewe ukiniambia mipasho unamaanisha nini?
Yaani swala zima la mipasho ni kwamba unamuongelea mtu fulani. Umeelewa vizuri?
Kwani kuna madrasa ambazo zinaongelea
nyingi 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 sana nyingi. Kuzitaja na kwenye media na kuposo vizuri. Unaona, lakini madrasa nyingi sana sasa hivi hatoi salamu au ujumbe kwa ajili ya kufundisha, bali inaleta fitina na majungu. Sisi Takrima namshukuru Mwenyezi Mungu toka enzi hiyo mpaka tulipofikia hapa hatujawahi kupiga tungo kama hizo za fitina ama za majungu hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tungo zetu sisi zinafika kwenye jamii husika na maisha ya kila siku.
Ndio.
Mna vizuri. Mfano mzuri kama la leo likipita, la kesho ajuae manani.
Shetani nini fanyaje?
Dunia sasa, dunia ona sasa duniani shetani katawala. Ni vitu ambavyo vipo na vinaishi.
Alafu kuna moja mnasema shetani atawakana.
Kama hii atakana waja shetani usiki na dhambi duniani.
Sawa sawa.
Kristo yuko kwenye zima Mwenyezi Mungu sababu
kila mtu atakuwa kivyake vyake.
Mna vizuri.
Ubuyu wa wapi wa Zanzibar au hapa Dar?
Ubuyu bwana huu wa Zanzibar.
Sawa sawa.
Wa Zanzibar. Kwa hiyo sisi tungo zetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tungo ambazo zipo zinaishi na pia zinafundisha.
Sawa sawa. Kasida ya mwaka jana tuliona Kinach alihusika.
Ndio, ndio.
Msimu huu tunategemea naye pia kuona mkono wake.
Yeah, tena mkubwa sana.
Yeye ndo kaandika.
Yeye ndio aliandika.
Na mwimbaji ni yule yule.
Na mwimbaji ni yule yule.
Na mtiaji pisi sijui huko nyuma ni yule yule.
Ni yule yule bwana Fadhili aka Shua Boy. Ndio.
Kwa nini Shua Boy? Tuanzie hapo. Kwa nini Shua Boy?
Shua Boy bwana Mwenyezi Mungu amembariki. Mwenyezi Mungu amembariki Shua Boy. Na pia ni kipaji kile. Hususan wenyewe wanasema ni kalma Mwenyezi Mungu, unajua kuna mtu anampa kalma. Kwa hiyo bwana Fadhili Shua Boy amepewa kalma kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Ni si kazi ndogo kama unavyofikiria mimi na wewe. Ile ni kazi kubwa, mtu anaumiza kichwa mpaka kichwa kinamuuma.
Sawa sawa. Ndugu yangu, Kila madrasa tunaotembea tunakutana na kauli mbiu.
Ndio. Ndio.
Ama tunaita slogan.
Ni kweli.
Tumeona kuna usiku wa gahawa, usiku wa mafungu saba, usiku wa kufichua, sijui usiku wa tabasamu, usiku wa dunia.
Ndio.
Takrima sisi tuna usiku wa nini?
Sisi bwana ndugu yangu usiku wetu wa Sukari Guru.
Sukari?
Sukari Guru.
Sukari Guru.
Usiku wa Sukari Guru.
Kwa nini Sukari Guru? Yaani kwa nini tuanzie hapo Sukari Guru kwa nini?
Sukari Guru kama unavyojua shekhe wangu. Ni kwamba ni sukari ambayo ya kutengenezwa. Unaelewa vizuri? Yaani sukari, kuna sukari ya Mtibwa Sugar. Unaona? Kuna sukari ya Kagera Sugar. Unaona? Lakini ile sukari guru ni sukari ambayo yani watu wametuliza vichwa vyao wakaza kipi msimu wa njaa. Unaelewa vizuri? Hapa tunafanya kitu gani hapa?
Ndio unajikuta sukari wanaipika, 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 baada hapo mkaa mwingi, baada hapo unakuta ah, bwana sukari hiyo Inatosha hiyo.
inatosha. Kwa hiyo hapa tunaita takrima guru au takrima sukari guru.
Sukari guru, usiku wa sukari guru.
Usiku wa sukari guru. Sawa sawa. Vita ipoje katika madrasa aliko?
Vita madrasa aliko ni nyingi, nyingi sana. Kwanza kabla ya wote wageni wetu wa Zanzibari watahusika na pia ndugu zetu wa Morogoro pale, wa Morogoro pia watahusika. Ehe, na madrasa nyingi nyingi sana za Dar es Salaam pia zitahusika.
Sawa sawa. Kuna shughuli nyingi za hapa Mbagala Mbagala hapa kama siwaoni hivi. Shida inakuwaga ni nini?
Ah, unajua hakuna wafahari wawili katika zizi moja. Nzuri. Yaani kila wilaya ina madrasa ambazo ndo top na members. Unaona vizuri?
Ndio.
Lakini si pia sio kama
Safi kaka. Safi.
Madrasa za Mbagala hatuzialiki, hapana. Madrasa za Mbagala tunazialika.
Bwana, mimi niseme kwanza nishukuru, tumezungumza kidogo lakini bado nina mengi kuhusiana na sukari guru, usiku wa sukari guru.
Ndio.
Usiku wa sukari guru, usiku wa kulambalamba. Watu tulambe
Mikono salama.
Ina maana watu tutalamba sana sukari guru.
Mikono salama.
Mikono salama. Mchele upo?
Ah, kuhusu swala la mchele ndugu yangu, si nikwambie vipi yani. Yaani kuhusu mchele mpaka kuondoka nao Sheikh.
Tujiandae. Shughuli inaanza kuanzia lini?
Shughuli kama ada yetu Ijumaa, masikilizano ya hapa na pale ya wanafunzi wetu wadogo wadogo hao. Ehe, na baada ya hapo makaribisho kutoka Zanzibari ndugu zetu, na pia madrasa ambayo tuliomchagulia. Unaona bwana. Baada ya hapo ndugu zetu wataenda kupumzika kama pasavyo. Kesho yake siku ya Jumamosi kutakuwa na maonesho ya watoto na wazazi. Baada ya muda majira saa 12 Jambo litaanza.
Jambo linaanza. Usiku wa kulambalamba, usiku wa mikono salama.
Mikono salama.
Sasa usiku wa mikono salama, usiku wa kulambalamba.
Usiku wa kulambalamba, mikono salama.
Basi sawa ndugu yangu, mimi bana nishukuru kwa muda wako na nashukuru kwanza umenikaribisha ofisini kidogo, tumepiga story.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi naomba bwana niendelee kwenda kutafuta kwanza.
Da, basi ndugu yangu, yote kwa wote mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu usikate tamaa.
Allahumma amin. Sawa sawa.
Maisha kwenye maisha kuna kupanda na kushuka.
Allahumma.
Unaona? Hata Mwenyezi Mungu anasema yaumul laka yaumul khair khairika. Leo kwako kesho kwangu mimi. Kwa hiyo siwezi kukucheka katika hili, ni moja ya maisha. Kwa ndugu yangu, wote kwa wote usikate tamaa. Alafu pia pambana. Kila kitu kinawezekanika.
Sawa sawa.
Yeah.
Basi mimi nikushukuru ndugu yangu.
Basi hamna shida ndugu yangu bana.
Wewe endelea na majukumu, mimi wacha na mimi niendelee na majukumu.
Sawa inshallah ndugu yangu. Tuko pamoja bana.
Haya, pamoja sana kaka.
Karibu sana bwana.
Shukrani.